Watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni wavuvi haramu katika kijiji cha Nyabange wamenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira baada ya kukutwa wakivua samaki kwa kutumia sumu katika mwalo wa Nyabange ulioko katika ziwa Victoria mpakani mwa wilaya ya Butiama na Musoma mkoani Mara.
Mwandishi wetu aliyefika katika eneo la tukio anasema kuwa watuhumiwa hao Rwagana Mwita na Bwire Maiguru wamejeruhiwa kwa kupigwa na wananchi hao huku wakiharibu mitumbwi yao waliokuwa wakitumia katika shughuli za uvuvi kwenye mwalo huo. Taarifa zaidi anao mwandishi wetu wa Mikos Butunga kutoka mkoani Mara.
Juhudi za kupambana na uvuvi haramu katika ziwa Victoria zimezidi kushika kasi baada ya wakazi wa kijiji cha Nyabange wilayani Butiama mkoani Mara kuwakamata wavuvi wawili wanaotuhumiwa kujihusisha na uvuvi wa kutumia sumu katika mwalo wa Nyabange. Watuhumiwa hao Rwagana Mwita na Bwire Maiguru wamejeruhiwa kwa kupigwa na wakazi hao ambao wamedai kuchoshwa na kukithiri kwa uvuvi haramu katika mwalo wa Nyabange ulioko mpakani mwa wilaya ya Butiama na Musoma.
Uvuvi huu unafanyika kwa siri siri, lakini kwa siku ya leo kulingana na hali ya ulinzi tulikuwa tumeweka na sisi wa
Sumu mnakuta hata samaki zinaelea, sumu iko humo. Naomba viongozi wa serikali za juu wachukue sheria na wachukue hatua ya kudhibiti hawa.
Mtumbwi waliokuwa wakiutumia nao haukusalimika baada ya kuharibiwa na wananchi kabla ya watuhumiwa hao kuokolewa na askari polisi.
Hii kwanza watambui ni konda la Mto Mara, haliruhusiwi sheria kuvuliwa. Kuna boti zinatoka huku mjini zaidi ya boti zaidi ya 6 kila siku tunaenda kuvua usiku, wanatupita saa 3 mpaka saa 11 alfajiri. Tushatoa taarifa kwenye uongozi wa hapa, haufuatilii.
Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Nyabange kilichoko mpakani mwa wilaya ya Butiama na Musoma, mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Nahano amewataka wananchi kutojichukulia sheria mkononi pindi wanapowakamata watuhumiwa.
Ukiwakamata msiwaue. Na huo mtandao ukiwakamata msikamate tu wavuvi haramu, wakamate na walanguzi. Naomba tuachane na uvuvi haramu.
Lakini serikali wilayani Musoma inafanya nini katika kudhibiti uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria?
Serikali hapa Musoma inaanzisha utaratibu wa kutembea na mahakama kule ziwani. Ukikuta huko unafungwa huko huko, unatoka huku ndani kwenye maji unaenda gerezani. Tumechoka na uvuvi haramu. Naomba tushirikiane na serikali ili muweze kusaidia kutokomeza uvuvi haramu.
Tatizo la uvuvi haramu hususan wa kutumia sumu umeshamiri katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara. Amecus Butunga, TBC, Musoma, Mara.